Ni mmoja kati ya wasanii waliotangulia katika sanaa humu nchini, Julius Owino Jad almaarufu Majimaji,
The hell is you looking for? Can I young Luo make money anymore?
toka kundi la Gidigidi Majimaji.
Personally nilianza kuimba 1996 kimchezo mchezo nikiwa high school. Tukaenda studio, after 2 hours tulikuwa na ngoma inaitwa Tingbadimalo. That was in 1999.
Kutambulikana kwao kumetokana na utumizi wa lugha ya mama, na hapo ndipo wawili hao waligonga vichwa vya Wakenya, kwani wimbo huu uliweza kutumika na wanasiasa kuleta mabadiliko.
Hatukuwafanyia ngoma, ilikuwa coincidence. Ni ngoma ilikuwa imehit na kila mahali wameenda wanapata wananchi wanai. Sasa si wanasiasa ni wale wale wanajiingiza na jiingiza box. Lakini it was not a political song, it was a song about us, what we were feeling then, what we wanted to achieve then. Ndo nadhani then I think most Kenyans had the same feeling but in different situations.
Kutokana na ziara zao ulimwenguni, wamechangia sana kupeperusha bendera ya kitaifa.
Hey, nimetravel kwingi, nimetravel US, Europe, US na African states.
Ele ni pale walipopata fursa ya kurekodi nchini Afrika Kusini, lakini walinufaika kivipi kimziki?
From Unbwogable tukaenda SA, tukafanya tena na producer mwingine wa South Africa anaitwa Direx. Sasa tuko Suntown 15 days, naambia huyu jamaa kwa sia, tukamaliza album na 15 days serious. Tena tukarudi. Haikuwa kwetu, haikuwa ni big deal hivyo, but we were happy. I'm not saying we were very happy. We were like, hey, tuko galo.
Baada ya panda shuka na kutokana na mabadiliko ya kimaisha, waliamua kusalia kimya.
Kurudi kutulia, ikabidi sasa tumeimba sana, tuingie makole. Gidi akaingia college.
Yo, yo, Gidi Gidi Maji Maji, yeah. And the
Familia pia zilichangia pakubwa kwa mabadiliko haya.
Ukienda kuandika ngoma unaangalia, unaona una mtoi, una wife. Sometimes ina affect hata message ya ngoma, lakini kama hujui unknowingly ina affect, but ina affect status.
Imekuwa kama desturi kwa wasanii wanaposhindwa kufanya vizuri kimziki na kuamua kufungua studio za kurekodi. Ilikuwaje kwa Majimaji?
Nikafungua studio, so hivyo tena tukaanza second phase ya life, Fourplay Records. From hiyo Fourplay I grew to publishing, which I call Ivory Music.
Tatizo kubwa anadai kuwa wasanii wachanga ni kukosa subra wanapoingia katika mkataba au wanapolipa.
Yeye ashasema one week anataka itoke, next week anataka shoot video, alafu next week anataka umpeleke sasa kwa kina Adam Pinye nani hao, aende na kwenda ngoma inuke, aanze kupiga, inaenda gonga TV one week anataka kupiga show, na hiyo one week asipopiga show ana give up, story yake inaisha sasa.
Na kushirikiana kwake na msanii Ringtone haimaanishi kaokoka.
Sitasema ati nimeokoka because siku nimeokoka ningependa mtu aniulize umeokoka, si ati kupitia matangazo. Hiyo ndio itakuwa difference. Sitaki kudanganya, unaelewa? Sitaki niseme hivyo tu ya picha, juu naamini God na tunaongea, ananisaidia. So sitaki kubetray ati oh, majamaa kuanzia leo sasa, alafu kesho yake niko biashara ingine, mtu anajiuliza lakini tulisikianga.
Baraka zake Mungu kwangu tele, ndo maana Mr. Maji mimi namsifu yeye.
Na kwa sasa Majimaji ni mkurugenzi katika kituo kimoja cha redio hapa mjini.
Job yangu sahii ni niko kwa radio. As I'm the radio manager, Ghetto Radio manager. I also attend into programming na I also attend to CSR projects za radio.
Alipofika sasa, Majimaji hana cha kujutia wala wa kumlaumu, kwani ndoto zake zinazidi kutimia kulingana na mabadiliko kimaisha. Peter Adams nikiripotia Cheche za Burudani, KTN Leo.